Odi. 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 Komoni.
Dadu. Vipi? Mbona usiku sana? Kuna tatizo?
Tiger. Nimetoroka, nimekufuata wewe. Kuna kitu nataka nikuombe.
Jambo gani hilo?
Nilikuwa naomba uachane na Mage. Mimi nakupenda Tiger. Nakuhitaji Tiger. Nina uwezo wa kufanya chochote kile. Nina uwezo wa kupika, nina uwezo wa kukufulia nguo, nina uwezo wa kukuhudumia. Nakuhitaji Tiger. Ndini hamu Tiger.
Eti unaweza ukanihudumia, unaweza ukapika. Ndini ya Tiger. Abigail, nishakwambia sikupendi. Ngoja. Wewe. Wewe. Abigail, nimeshakwambia sikupendi. Sikutaki. Tafuta mtu sahihi katika maisha yako. Mage ni mtu ambaye nampenda sana. Na hamna mtu kijijini hapa ninayempenda zaidi ya Mage. Hisia zangu zote ziko kwa Mage na sio kwako. Nakushauri mtafute mwanaume sahihi kwako. Nampenda Mage na nitazidi kudumu naye.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Komoni.
Dadu.
Mzee Daudi.
Komoni.
Dado.
Mjumbe Baisa, ujio wako hapa kijijini sio mara kwa mara. Leo hii tena uko hapa kijijini na umefika kwangu, kuna tatizo gani?
Daudi, unafahamu fika nini kinachoendelea kwenye kijiji chetu? Maana wewe ni mmoja kati ya wazee wa baraza, kwa maana wewe ni mtu wa karibu kabisa na mfalme. Na labda nikwambie tu, matatizo, laana na kila kinachoendelea kwenye hiki kijiji chetu, kijana wako pia anachangia. Na umwambie Gumbwa aache kabisa mahusiano kati yake yeye na Malkia. Atasababisha zahama kubwa sana kwenye kijiji cha Itumbi.
Tusamee sana mjumbe Baisa, mimi na kijana wangu. Nitakaa tena na kijana wangu, nitamuonya kuhusu hili.
Komoni.
Dado.
Babu, umefanya busara sana kuambia swala hili, kwa sababu hii dhambi ingeteketeza hata familia yake.
Usiwe na wasiwasi. Tuko hapa kwa ajili ya kukisaidia kijiji. Na nakuhakikishia tu ya kwamba Kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa?
Wande.
Komoni.
Dadu. Wande. Nimekuwa nikikutafuta kila mahali hapa kijijini bila mafanikio, mdogo wangu. Kumbe huku kwa mashambani, vichuguni. Unafanya nini mdogo wangu?
Kaka, maisha yangu bila Kelly mimi siwezi. Kelly ni mwanaume ninayempenda sana. Nimemwona binti mfalme akiwa amesimama na Kelly. Kwa maana hiyo Kelly anamtaka binti mfalme.
Mdogo wangu, haiko hivyo unavyofikiria. Sawa? Lakini pia mdogo wangu, nilikuambia kila kitu ambacho unajisikia kwenye moyo wako, naomba uniambie mimi. Mimi ndo kila kitu kwako. Mimi ndo baba yako. Mimi ndo mama yako. Tangu mdogo tumeishi vizuri mdogo wangu, umekuwa haunifichi kitu chochote kile. Leo hii nakutafuta kote huku, kumbe umekuja umekaa hapa. Unawaza hayo mambo yote hayo ukiwa peke yako mdogo wangu. Naomba uniamini, sawa? Mimi kaka yako najisikia vibaya ninapokuona kwenye hali hiyo. Amini kitu kimoja, Kelly anakupenda wewe. Haijalishi anaenda wapi, lakini bado atarudi kwako. Upendo wa kweli siku zote haufi mdogo wangu. Upendo ni kama ua ambao limeota kwenye mfereji. Mfereji ambao una maji. Tena maji ambayo yanatembea. Kuna wakati maji huwa yanakuwa yamekauka kabisa. Kuna wakati maji yanakuwa mengi. Changamoto haziwezi kuisha mdogo wangu kwenye upendo wa kweli. Unanielewa? Usijali mdogo wangu. Nitaongea na Kelly, nitahakikisha namuelekeza kila kitu. Sawa? Atarudi kwako. Anakupenda sana Kelly. Kwa sababu kuna wakati nimekuwa nikiongea naye na amekuwa akiniambia jinsi gani anavyokupenda, jinsi gani anaumia kwa sababu yako. Usiwaze mdogo wangu, wala usiwe na wasiwasi wowote ule. Haijalishi Kelly anasimama na binti wa mfalme au binti yoyote hapa kijijini, lakini nakuhakikishia nitaongea naye. Kuna wakati huwa namjua Kelly, najua kiasi gani anakupenda. Niamini mimi mdogo wangu, nitakupambania. Siwezi kukuacha ukiwa katika hali hii. Naomba twende nyumbani, sawa?
Mage, unajua kiasi gani nampenda Taiga, na unatambua ya kuwa Taiga ni mpenzi wangu mimi, alafu unafanya vitendo ambavyo vinaniumiza. Kweli wewe Mage ndo akwenda kulala mara kwa mara kwa Taiga kweli Mage?
Abigaili, tambua kwamba yote haya anayafanya kwa ajili yetu sote. Unajua kabisa Tiger anafahamu siri zetu kuhusu hapa ufalmeni. Sisi ndo tuliotangaza habari za Malkia. Hivi unadhani mfalme akija kuyajua yote haya tutapewa adhabu kali? Hata nikiwa na Tiger mimi huwa sifurahii chochote kabisa. Abigaili, unatambua kabisa jinsi gani nampenda Kobelo.
Lakini kwani usiwe hata unamdanganya danganya Mage? Kwani usiwe hata umwambie unaumwa?
Abi, mpaka imefika hii hatua, unajua nimejitahidi sana, nimemdanganya vya kutosha. Mwenyewe nafanya tu, sio kwamba napenda, sipendi, ila inanilazimu.
Sawa Mage.
Abigaili.
Ndugu yangu Tuku, mimi sina amani kabisa sasa. Kwa yale yote ambayo tuliyafanya, tunakimbia kimbia tu ovyo, tunaogopa watu sasa. Eh? Mimi nimeona bora tukamuombe msamaha mganga Ndele.
Tukamwombe msamaha mganga Ndele?
Ndio.
Ah, mimi siwezi. Ah, mimi siwezi kwenda kumwomba mganga Ndele msamaha. Unaelewa kabisa, ukikutwa umebaka, ukikutwa una mahusiano na mwanamke ambaye sio wako wewe, unaelewa ni kitu gani kinakukuta. Na mila na desturi zetu za kijiji chetu sisi, ukikutwa na hilo tatizo, hiyo kesi, unafukuzwa katika hichi kijiji na urudi tena tena. Mimi sitaki itokee kwangu, sitaki itokee kwako. Unaipenda familia yako, utaki uwe mbali na familia yako, na mimi sitaki niwe mbali na dadangu. Hiyo ndo kila kitu, hiyo ndo mama yangu, hiyo ndo baba yangu, ni yeye tu nimtegemee. Tupo kama macho, atazame nitazame, nitazame na yeye atazame.
Tuku, ukumuona Ruvanda? Eh? Haujifikiri siku ile tulipomuona pale? Hatujui amekufa au amepata na nini, mpaka tunakimbia katika hichi kijiji. Hatuna amani ndugu yangu.
Ni kweli lile jambo limetushangaza wote, na mimi mwenyewe naogopa mpaka sasa hivi, lakini jambo la kwenda mimi na wewe kwa mganga Ndele tukaombe msamaha tukapige magoti, mimi sitaki na siwezi.
Ase, mimi najuta kuwa na rafiki ambaye hajuti makosa yake. Najuta.
Wewe unajutia nini? Ambacho unajutia ni kinini hapo? Wewe ukupata la siku ile? Ukupata la wewe? Chaki. Sasa unaenda wapi sasa? Wewe twendake wote bwana.
Komoni.
Dadu.
Dada Diana.
Be.
Kwa nini unatumia nguvu kubwa kuliko kutumia akili? Huo muda ambao unakaa kuwashawishi watu wafanye maandamano, ni bora ungeutenga kwenda kuiomba miungu ya kijiji chetu. Ingeshusha neema, labda mvua ingenyesha na mazao ingechipua kama zamani.
Alex, bado ni mtoto mdogo sana, hauelewi nini ambacho ninakifanya kwa sasa, ila baadaye utaelewa.
Dada Diana, unatakiwa utambue kuwa kesho yako inatengenezwa na leo yako. Kuwa makini.
Kweli kijiji chetu kimeingia mpaka Alex ni wa kunishauri mimi.
Komoni.
Dadu.
Angel rafiki yangu, hivi unajua kwamba hapa kijijini sasa hivi kuna hali mbaya? Kuna vijana sasa hivi wameanza kubaka. Sola mjukuu wa mganga Ndele walimbaka.
Unamzungumzia Sola? Sola alibakwa ndio, Na kijiji kizima kinajua. Na waliombaka nawajua.
Komoni dadu.
Wewe sasa unaogopa nini? Wewe kubakwa wewe. Wewe umebakwa wewe. Mimi nachukia wanawake weupe. Yaani toka ananiacha mimi anaenda kubaka wewe kisa mweupe. Nachukia sana wanawake weupe.
Sasa wewe ndo unamfanyaje hivyo mwenzio we naye?
Achana naye bwana.
Umeniuzi bana, sio vizuri, sijapenda.
Nachukia sana wanawake weupe. Yaani mimi nampenda sana Tuku, nampenda. Lakini anaenda kumbaka mwanamke mweupe.
Sawa. Mimi naondoka zangu.
Komoni.
Dadu,
Keri, ina maana hujaniona?
nimekuona. Vipi bwana?
Lakini Keri,
Lakini nini? Yaani Amina, wewe ambacho ni kitu gani hapa? Eh? Yaani unakuwa ndo mtu ambaye kijiji kizima unaongozwa kwa kusambaza habari ambazo za kweli. Amina, hebu weka akilini kwako. Sijawahi kukupenda na sitakuja nikupende. Siwezi nikakupenda. Alafu zile zilikuwa ni tamaa tu. Zilikuwa ni tamaa. Yaani nabii ni binti ya mfalme nikupende wewe. Fuatia maisha yako Amina. Kaa mbali na mimi.
mbona Keri hajabadilika chochote? Ina maana dawa ya mganga Ndele haijanisaidia au nilikosea masharti? Lakini mbona nilienda sawa? Ngoja tuone.
Komoni.
Dadu.
Sijachelewa kidogo.
Ah, hujachelewa.
Sijakuuzi. Nimefika sasa.
Naona furaha sana.
Kawaida yangu hii.
Tuku, vipi kuhusu dada yako?
Niko vizuri kabisa. Dada amekubali na tena amefurahi sana kuhusiana na wewe. Nimekupambania. Nimekupambania. Yaani dada akikataa kidogo naingiza. Na waza zile mbuzi. Nitazipataje mbuzi zangu mbili? Kidogo tu anaingiza tena kitu kingine. Mpaka ameweza kukubali. Wewe, shemu kama shemu. Wewe kakubali.
Ah, Tuku. Unajua fika kabisa kwamba mimi na mbuzi wengi. Sasa kwa nini hujaja na dada yako?
Ana mambo yetu. Unajua si familia yetu tuna tabia ile ya aibu aibu kidogo. Kwa hiyo hawezi akaja hapa tu ananipa mbuzi wakati yeye yupo. Hata ukikata wewe Baraka bwana.
Kwa kuwa umenifurahisha sana leo hii. Haina shida, twende nyumbani nikakupe mbuzi wako wawili.
Haina shaka hiyo. Tuondoke. Shem kama shem, shemeji. Tulia.
Diana,
Abe kaka Mwakineko,
samahani kwa kukupotezea muda,
wala hata usijali.
lakini kuna jambo halipo sawa katika kichwa changu.
Jambo gani tena hilo?
Nilionana na Alexi nikiwa njiani. Kuna maneno aliniambia yalinichanganya sana kichwa changu.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.